Sasa hizi Yanga sasa hizi tuna mechi tatu hapa uwanja wa KMC kabla ya kwenda kwenye mechi ya away. Hizo mechi tatu mimi naidai Yanga goli 15 plus. Sasa leo tumepata 4. Hizo 11 zitakuja kwenye mechi mbili zinazokuja. JKT naona huko amenyolewa na polisi. Yaani maafande washafungwa huko na polisi. Wanakuja kucheza na Yanga. Na mara ya mwisho kuja kucheza na Yanga hapa walichukua chuma 5. Hiyo ni Yanga ya msimu jana. Kama alifungwa chuma 5 na Yanga ya msimu jana. Yanga ya msimu huu labda Stephane Aziz Ki sio amerudi. Labda kina Shashamani wasianze, sijui wale kina nani nani kina Kangwanda kina Zokwane wasipangwe. Lakini kama watapangwa, kama ukiona timu yoyote inaongoza ligi, jua my friend Yanga hawajacheza. Yaani ukiona timu inaongoza, jua Yanga hawajacheza. Yanga wakicheza wanaongoza wao ligi.
Ndio.
Na sasa hivi tunawaambia wa screenshot kila mzunguko. Pa, pa. Ikishafika mzunguko wa 11 tukishacheza nao yani hawarudi tena kwenye msimamo. Si Yanga wenzio watufunga. Utatufunga si kagoli kamoja ndani ya mechi, tumekufunga 4, tumekufunga 3. Ndio hivyo hata kwenye dabi itawakuta. Watapata kagoli kao kamoja, sisi tutakuja tutawapiga chuma 3, mechi itaisha 3-1. Dabi inayofuatia hiyo watasema oh, tutarejesha. Ligi inaisha. Ligi ya msimu huu hatuchukui ubingwa kwa alama 2. Tunachukua ubingwa kwa tofauti ya alama 5. Hii save ndugu yangu. Tofauti ya alama. Umeona kwa mfano leo tumeshinda 4 lakini hatuna furaha. Tujaruka. Yanga hii Shalulile asipofunga, si umetufunga.
Unasemaje?
Yanga hii Shalulile asipofunga kwenye mechi, sisi tunaondoka na huzuni. Mimi leo nimejiandaa kuruka, nimeshindwa kuruka. Offside zote mbili wanaamua amua na teknolojia. Na hiyo teknolojia iendelee hivyo hivyo, tunaiangalia. Ikifika mzunguko wa 10 inakatakata magoli nasema offside, tutaomba VAR kwa sababu VFC ndio dini. Wewe ushaona ligi kuu ya England kuna VFC wewe? Mimi sijawahi kuona VFC. Naona kwenye ligi ya wanawake sijui China France nini
Lakini sina inatenda haki kwa namna ulivyoiona.
imeanza kutenda haki, umeelewa? Nimekuambia ikianza kutuvuruga, si ndio Yanga Afrika wewe. Wewe hujaona kanuni kwenye bodi ya ligi zimebadilika, ukibadilishia nguo unajua kazi ya nani?
Kazi ya nani?
Ha? Hiyo VFC hiyo tunawaambia kabisa, hiyo VFC yao wawe nao makini. Haiwezekani kwenye mechi ya Yanga eti anaenda kuangalia anti clockwise. Mimi kuna mzee alikuwa anamshangaa, mechi inaendelea, sio anakimbia anaenda kuangalia upande wa pili. Kwa nini mechi ya Yanga wanaiweka kushoto?
Si eneo labda ndio linatosha kule.
Jana nimeona magoli yanalalamikia. Sasa wasitake ikafikia kwenye level za sisi Yanga kuilalamikia. Inatenda haki lakini nayo ina matatizo.
Kwa magoli iko sawa kulalamikia VAR.
Shalulile kafunga Namungo wamekataa. Kafunga mawili hapa amekataa. Sasa kama imeletwa teknolojia kumzingua Shalulile itaondoka. Itaondoka. Itaondoka.
Kabisa offside kweli?
Sasa
Mbona hajakataliwa la Kangwanda, hajakataliwa la goli la Max muda?
mimi mwenyewe najiuliza kwa nini ya Shalulile peke yake. Yaani najiuliza, offside wapi wewe mputa bwana mtoka? Offside ya wapi? Wewe umeangalia kupitia wapi?
Si nimeangalia mpira simeisha, tumeangalia
Wewe la Mungu akukwambia ni offside. Au ukiangalia lile la Mungu ni offside.
Haya, na Mungu sawa. Hii ya leo.
ya leo mawili.
Haya, atafunga mawili kwenye mechi ya JKT. Mechi ya JKT atafunga mawili.
Kwa kama umekasirika.
Ah, sasa wewe wanajimaji wanakataa vipi magoli ya Shalulile bwana?
Teknolojia.
Tutayari vamp, tutayari cover kwenye mechi ya JKT. Maafande huko walipo, kazi wanayo. Hii imeisha, tunaangalia mechi inayokuja. Lakini niwaombe kitu kimoja. Saizi mkiona Simba wanacheza, kama mna beti wekeni red card, mtakuja kunishukuru. Mechi inayokuja Kagoma anapewa kadi. Ninavyowajua Singida wanavyojua kukania mechi. Kagoma anaondoka na umeme.
Kwa nini umemchagua Kagoma?
Kadi nyekundu.
Sasa nani atacheza katikati? Wewe Jabali ashakula kadi nyekundu. Ukiangalia viungo wao pale tiatia maji. Kuna mshambuliaji ngoja.
Yuko pale.
Kwa hiyo Semfuko ukimwona kwenye line up ameanza Semfuko mechi ya Singida. Singida anashinda.
Nation.
Ni nani huyo?
Kelvin Nashon.
Mbona sijawahi kumuona hata substitution kwenye mechi za Simba za ligi kuu?
Ni mchezaji mpya Kelvin Nashon.
Ni mchezaji wa nini? Mbona Yanga wachezaji tunawaona wote mpaka kina